Tufungue kurasa siku ya leo tuweze kumfahamu Dedan Kimathi, shujaa wa uhuru kutokea nchini Kenya. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana wewe ambaye kila siku unaungana nami kuweza kufahamu historia mbalimbali. Leo wacha tumkumbuke na tumtizame huyu mwamba wa Afrika anayeitwa Dedan Kimathi. Dedan Kimathi alikuwa kiongozi wa Mau Mau, vuguvugu la kupigania uhuru nchini Kenya. Anakumbukwa kama mwanamapinduzi aliyepambana na mkoloni wa Uingereza hadi alipoweza kuuawa. Dedan Kimathi alizaliwa Oktoba 31 ya mwaka 1920 katika kijiji cha Thege karibu na Nyeri katikati mwa nchi ya Kenya. Aliweza kuanza shule ya msingi akiwa na umri wa miaka 15 na baadaye kujiunga na shule ya sekondari ya Church of Scotland Mission, lakini aliweza kutoroka kabla ya kumaliza masomo yake. Kimathi alipata elimu yake ya msingi kipindi cha ukoloni katika mazingira magumu sana. Baba yake alifariki kabla hata hajazaliwa. Hata hivyo, rekodi zake zinaonyesha alikuwa ni mwanafunzi hodari sana. Aliweza kufaulu zaidi kwenye somo la lugha ya Kiingereza na mashairi, na alikuwa mshirika mkubwa sana wa klabu ya mijadala kipindi alipokuwa shuleni. Wao wazungu wanaita debate. Ingawa Dedan Kimathi alikuwa hodari darasani, lakini pia akaweza kujulikana kwa utundu na ukaidi wake kipindi ambacho alipokuwa shuleni. Baadhi ya wanahistoria wanadai tabia yake ya uasi sio kwa sababu ya chuki dhidi ya utawala wa watu weupe, lakini ni kutokana na kutendewa vibaya na watu weusi. Watoto wenzake aliokuwa akicheza nao walimpa jina la utani la Kikuyu, wakamwita Njangu, lililomaanisha tapeli. Hatimaye aliweza kufukuzwa shule mnamo mwaka 1944 kwa kosa la kukosa nidhamu darasani. Dedan Kimathi alitoka katika ukoo wa Ambui, moja ya koo nyingi zinazounda kabila la Kikuyu, ambalo pia ni kabila kubwa zaidi nchini Kenya, na watu wake wengi wanaishi katikati mwa nchi ya Kenya. Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa Kenya, alitokea katika kabila la Kikuyu. Kuna wanahistoria wanadai kwamba Kenyatta na Kimathi hawakuwa na mtazamo sawa kwenye suala la kupigania uhuru wa nchi ya Kenya. Kenyatta alipenda kutumia mbinu isiyo ya vurugu. Yeye Dedan Kimathi kwa upande wake aliamini kutumia bunduki ndiyo njia pekee ya kuweza kuikomboa nchi ya Kenya. Kama kijana, Dedan Kimathi aliweza kujaribu bahati kwa kufanya kazi mbalimbali. Aliwahi kuwa karani, alichunga nguruwe pamoja na kufundisha, na hii yote ni kutokana na uwezo wake mzuri wa kuzungumza lugha ya Kiingereza. Ilikuwa rahisi kwake kupata kazi tofauti tofauti katika nchi ya Kenya. Lakini pia wakati huo alianza kuchoshwa na jinsi wakoloni walivyoweza kuitawala na kuiendesha nchi ya Kenya. Mnamo mwaka 1951, Kimathi aliungana na wapigania uhuru wengine nchini Kenya wa vuguvugu ambalo baadaye lilikuja kujulikana kama Mau Mau. Haraka alipanda safu na kupewa kazi ya kuwasilisha kiapo wanachama wapya wa vuguvugu hilo mnamo mwaka 1952. Wakati utawala wa Uingereza ulipotangaza hali ya hatari, Kimathi alikimbilia msituni karibu na mlima Kenya. Alikuwa miongoni mwa wapiganaji watatu wanaoogopwa zaidi wa vuguvugu ambalo lilikuwa linatawala sana nchini Kenya, vuguvugu la kupigania uhuru. Alikuwa mmoja wa viongozi wa kitengo kilichoitwa Baraza la Ulinzi la nchini Kenya. Aliandaa mashambulizi makubwa sana ya silaha dhidi ya serikali ya wakoloni ya Uingereza nchini Kenya. Sasa inawezekana ukawa unajiuliza kwamba Mau Mau chimbuko lake ni nini? Mau Mau ni vuguvugu lililoweza kuanzishwa kwa lengo la kuwafurumusha walowezi wa Uingereza waliokamata nchi ya Kenya ama ardhi ya Wakenya kwa nguvu. Awali wapiganaji wa Mau Mau walikuwa ni kutoka kabila la Wakikuyu ambao ardhi yao ilipendelewa zaidi na walowezi wa Kizungu. Lakini baadaye Meru, Embu, Wakamba na makabila mengine yalijiunga na harakati hizi za uhuru ili waweze kumtoa mtu aliyekuwa anawatawala kwa mabavu, mtu aliyeweza kuwanyima haki wa Kenya ya kupiga nduru, kuwapigia hata nduru polisi. Haijulikani hakika lilipotokea jina la Mau Mau.
Wengine wanasema linatokana na neno la Kikuyu ambalo linaitwa uma, linalomaanisha nenda. Hata hivyo, wanachama wa vuguvugu hilo wakipendelea kuitwa kwa jina la Jeshi la Kupigania Ardhi na Uhuru wa Kenya, KLFA. Baadaye jina la Mau Mau lilikuja kujulikana kama Mzungu arudi Ulaya, Mwafrika apate uhuru. Wapiganaji walikula kiapo kilichowalazimisha kukubaliana na malengo ya vuguvugu hilo. Wanachama kadhaa wa zamani baadaye walizungumzia uandikishwaji wa nguvu. Vuguvugu hilo lilikuwa likiwatia hofu walowezi wa Uingereza pamoja na Waafrika wenye misimamo ya wastani, ambao walilenga kwa madai ya kusaliti harakati za ukombozi na badala yake kushirikiana na walowezi ili Kenya iendelee kuwa chini ya utawala wa wazungu. Watu wangapi waliuawa wakati wa mapambano ya Mau Mau bado ni kitendawili ambacho watu wengi wanatamani kufahamu. Rekodi rasmi katika jalada la kitaifa la nchini Kenya linaonyesha kwamba Wakenya zaidi ya 1000 waliuawa mikononi mwa vikosi vya usalama vya wakoloni wa Uingereza na karibu watu 5,000 wakishikiliwa vizuizini baada ya utawala wa kikoloni kutangaza hali ya dharura mnamo mwaka 1952. Serikali ya kikoloni ya Uingereza pia iliweza kutekeleza mauaji 1090. Kwa upande mwingine, mamia ya watu wengi waliweza kufariki, ambapo wengi wao ni Wakenya waliweza kufariki kwa wingi sana katika harakati za kudai uhuru wa nchini Kenya. Walidaiwa kuuawa na wapiganaji uhuru wa Mau Mau. Kifo cha Dedan Kimathi kilitokea vipi na amezikwa wapi? Kwani historia yake bado haijawa na uwazi kwa watu wengi ambao hawafuatilii historia. Leo karibu sana tusonge ni kufahamishe mengi kumuhusu huyu mwamba Dedan Kimathi. Mnamo Oktoba 21 ya mwaka 1956, Dedan Kimathi alijitangaza kama jenerali wa kijeshi wa vuguvugu la Mau Mau. Alikamatwa katika msako uliokuwa ukiongozwa na Lani Anderson, afisa wa kijeshi wa Uingereza. Lakini hakuwa Anderson aliyemkamata Dedan Kimathi mwanzoni. Dedan alikamatwa baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa risasi na askari wa Kikenya aliyetoka naye katika kabila moja, kabila la Wakikuyu. Haraka sana Dedan Kimathi aliweza kufunguliwa kesi na hatimaye akaweza kuhukumiwa adhabu ya kifo iliyoweza kutekelezwa Februari 18 ya mwaka 1957. Wakoloni waliweza kuuzika mwili wake katika kaburi ambalo halikuwekwa alama yoyote ile katika gereza la Kamiti, gereza lenye ulinzi mkali sana. Kusudi hili Wakenya wasijaanzisha mazoea ya kutembelea kaburi la mpigania uhuru huyo ambaye aliweza kuwapigania uhuru kipindi hicho wa Kenya. Kwa miongo kadhaa baadaye, wanafamilia wa Kimathi, jamaa na serikali ya Kenya waliomba Uingereza kuwaeleza alipozikwa Dedan Kimathi, lakini bila mafanikio yoyote yale haikuweza kufanikiwa. Na hatimaye mwaka 2019 ndipo eneo lilipo kaburi lake lilipoweza kuwekwa wazi. Kuna barabara moja jijini Nairobi iliyopewa jina la Dedan Kimathi, na mwaka 2007 rais wa zamani wa Kenya Mwai Kibaki alizindua sanamu la shaba la Dedan Kimathi lenye urefu wa mita 2 ambalo limewekwa kwenye barabara hiyo hiyo iliyopewa jina lake. Lakini pia chuo kikuu cha teknolojia cha Kimathi na uwanja wa Dedan Kimathi huko Nyeri ni miongoni mwa taasisi kadhaa zilizopewa jina la mpigania uhuru huyo mashuhuri sana wa vuguvugu la Mau Mau nchini Kenya. Inawezekana ulikuwa hauifahamu. Kwa ufupi tu historia ya Dedan Kimathi, mwamba mashuhuri nchini Kenya aliyewapigania Wakenya kufa na kupona ili mradi Kenya iweze kuwa huru, Kenya iweze kujitawala yenyewe. Hey, Kenyans, they know how I appreciate them. That's why they subscribe my channel. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Je, unatamani sana nikuletee historia ya nani? Niachie maoni yako hapo chini katika comment. Siku njema iwe nawe. Karibu sana.